Oh, babu. Tulia, tulia. Tulia, tulia, tulia. Huyu babu yangu bwana, huyu ni babu yangu.
Yule ndo mzee alikuwa anatuua
Sasa subiri basi, subiri, subiri. Tulia, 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 tulia. Babu, ulikuwa ndani. Subiri kwanza, subiri, subiri. Hem, kaa chini.
Ndo yule yule.
Ndio, subiri, subiri, subiri. Babu, njoo babu. Kaa chini, kaa chini.
Huyo mzee muuaji huyo.
Huyu sio muuaji, ni babu yangu. Ni babu. Ni babu.
Ndio huyo alikuwa anatuua kule msituni.
Sawa, sawa, subiri, subiri.
Huyo mzee yule.
Ah, ah, tulia, tulia, tulia. Au ni babu yangu, ni babu yangu, sio muuaji. Tulia, tulia. Hem, kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Sio muuaji, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Hem, tulia, tulia. Kaa chini. Kaa kwenye gogo. Ah, sio muuaji. Babu, kaa chini.
Ee Mwenyezi Mungu, nashukuru kwa kunitoa katika ule msitu nikiwa salama, na kwa sasa naishi katika kijiji cha kigeni. Sina ndugu, sina rafiki, nipo tu na msongo wa mawazo nikiwafikiria wapendwa wangu. Kwa sasa tumepotezana, kila mtu ajui hatima ya mwenzie. Namfikiria sana mdogo wangu Zakia, nimemwacha katika hali mbaya. Mlinde katika msitu mkali, mlinde na wanyama wakali, mlinde na yule mzee muuaji. Alinipotea kwa miaka 3 mdogo wangu, hatimaye leo nimempata, na leo nimeshindwa kumsaidia mdogo wangu, nimemtelekeza. Ah, ee Mungu, naomba mlinde sana mdogo wangu, yeye ndo tumaini langu la mwisho, yeye ndo familia yangu iliyobaki. Najuta kwa nini nilimwacha mdogo wangu. Dasekela, sijui kwa sasa Dasekela unaendeleaje? Maana nimekuacha katika hali mbaya, nimeshindwa kutimiza ahadi nilizokuahidi kwamba nitakusaidia popote pale, lakini nimeshindwa kufanya chochote mbele ya muuaji. Najihisi ni mkosefu, najihisi nimekukosea sana Dasekela, naomba unisamehe.
Unaitwa nani vile?
Zakia.
Ah, yes, Zakia. Ah, Zakia, kwanza nikupe pole kwa aliyokukuta huko msituni, lakini pia nikupe pole kwa kuwapoteza baadhi ya wenzako, lakini pia nataka nikutoe wasiwasi kuwa huyu anayehusika na mauaji huko msituni. Na unakumbuka siku ambayo mlipita kuelekea msituni, babu aliwaambia nini?
Lakini ningeomba neno moja, leo mbaki hapa, kesho mtaenda. Yaani mzee wangu, watu sote sisi tubaki kwenye kibanda chako hiki? Hapana. Tunashukuru kwa kutusaidia tuweze kukaa hapa, lakini tukipoteza dakika.
Yeye alitaka kuwaeleza kuhusiana na matatizo ya msitu, lakini nyinyi mlikuwa wabishi, na yaliyotokea huko msituni ni matokeo ya ubishi wenu, na sio wewe tu na hao wenzako, hata baadhi ya wanakijiji wanaamini kuwa babu ndio anahusika na mauaji kule msituni, lakini sio kweli. Wale wanakijiji wengi wao ndio chanzo cha matatizo katika ule msitu.
Unanichekesha sana. Hivi ni nani anaweza kaamini maneno yako? Nimemuona huyu mzee kwa macho yangu mawili. Nimemuona kule msituni, nimemuona na kule njiani. Alafu unaniambia sio yeye? Siwezi kuamini. Ninachokiamini mimi, nyinyi nyote ni wachawi. Huyu mzee ni mchawi na wewe ni mchawi.
Karibuni. Kuja na mgeni. Karibu mgeni ukae.
Asante.
Makonde, wewe mwenyeji bwana, karibu kae hapa.
Hakuna shida lo mwenyekiti.
Wewe kaa. Ehe. Mr. Makonde.
Nawa.
Lete habari.
Mambo inakwenda jua tu.
Nipe ripoti.
Mimi nimekuja nimleta mgeni ambaye nilikuwa nimekwambia, niliokupa taarifa zake. Ndio huyo hapa.
Ah, ndio huyo eh.
Alafu pia mimi sina mkao kwa kuwa tayari nimeshamleta kwako.
Haina shida Mr. Makonde, huyu ameshafika. Ondoa shaka.
Au sio? Zao.
Be.
Ninakuacha kuwa na amani ndo.
Haya, poa.
Baadaye kidogo.
Naye.
Karibu sana bibi.
Asante.
Nilishapata taarifa zako kutoka kwa mwenyeji wako Mr. Makonde. Inasemekana mliingia katika kijiji katika msitu wa Lupedile.
Ni kweli mwenyekiti. Tuliingia katika msitu wa Lupedile.
Mliwezaje kuingia katika msitu kama ule? Ule msitu ni hatarishi sana katika vijiji viwili. Na tulishaweka angalizo kati ya vijiji viwili, asiingie mtu yote katika ule msitu, kwa sababu tumeshapoteza vijana wengi sana ndani ya ule msitu. Msitu ambao ukiingia mule hautoki kwa salama. Nashangaa wewe umetoka kwa usalama. Vipi mliweza kuingia katika ule msitu pasi na taarifa? Na mlichukua tahadhari ipi mpaka mnaingia katika ule msitu? Au mlichukua mamlaka gani? Je, mlikutana na uongozi wa kijiji mpaka mnaingia katika ule msitu? Au mliingia ingia?
Mwenyekiti, wakati tukiwa njiani tunaelekea huko msituni, tulikutana na kijana tu. Tukamwita yule kijana Atupeleke kwa mwenyekiti. Na yeye akasema anapajua kwa mwenyekiti. Tukafika mpaka kwa mwenyekiti, ila kwa bahati mbaya mwenyekiti hatukumkuta. Kwa maelezo kwamba ameelekea msibani. Ila kwa kuwa yule kijana anapafahamu katika ule msitu na akatuondoa shaka kwamba ule msitu hauna matatizo yoyote, hauna madhara. Kwa hiyo sisi tukaongozana naye tukaenda naye mpaka msituni.
Hilo ndio kosa lenu. Hilo ndio kosa lenu, kuingia katika nyumba ya mtu pasi na ruhusa. Ndiyo madhara ambayo yanawakuta. Ule msitu ni hatari, hatari sana. Sasa basi, naomba unieleze kinagaubaga ili na mimi nijitosheleze. Mmetokea wapi na mmekuja kwa nia gani? Je, nyinyi wanafunzi au ni taasisi fulani au ni waandishi wa habari mmekuja kutalii tu? Nataka uniambie kinagaubaga ili na mimi nijitosheleze. Hebu niambie.
Mwenyekiti, sisi ni wanafunzi. Tumekuja kusomea miti ya mazilo, jinsi ya ufungaji wa mwani. Darasani tulikuwa tunasoma tu kwa maneno, ila huku msituni tukaamua tuje kusoma kwa vitendo.
Unatafuna ili ujue kwamba hii ni lishe. Si unaona? Unaona?
Ticha, nami nataka kuona.
Hauna shida. Ni lishe. Yaani lishe kama lishe zingine. Na una vitu vingi sana kwenye mwili wa mwanadamu. Nitakupeni faida zake tukiwa huko darasani.